Hali gani mtazamaji mpendwa wa Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako, ni Jumanne nyingine tena tunapokaribisha kufuatilia na kutazama kipindi cha Maisha na Muziki. Kipindi cha Maisha na Muziki ni kipindi ambacho kinatupa fursa ya kutazama, kusikiliza na kufuatilia historia ya wanamuziki wetu wa Kanisa Katoliki ili tupate kujua ni wapi walianza majiundo, ni nini ambacho kiliwasibu katika safari hiyo ya kimuziki na wapi basi malengo yao wanakoelekea, ili nasi tuweze kujifunza kupitia maisha yao. Na siku hii ya leo tupo na dada yetu, dada Ruphina, ambaye atakwenda kutupitisha katika historia yake ya maisha ya kimuziki, ikiwa yeye amejikita katika upande wa kusolo, ni soloisti. Atatuambia ni lini alianza majiundo na nini ambacho kilimvutia na maisha yake mengine na mambo mengine ambayo atapenda kutushirikisha. Nikukaribishe tena kufuatilia kipindi chetu cha Maisha na Muziki ili uweze kuenjoy show hii. Mimi ni Peter Kisoki, nyuma ya kamera ni Juventa Mahela pamoja naye Alex Edmund. Dada Ruphina, karibu.
Asante.
Tu kwa faida ya mtazamaji tuambie majina yako kamili. Nimekutambulisha kwa jina moja tu la Ruphina. Kuna rafiki yangu mmoja aliniambia nijitambulishe, nikamwambia naitwa Peter. Akasema jina moja kama mbwa. Sasa tuambie ni Ruphina nani, umetokea wapi, umesoma wapi, unafanya nini na mambo mengine ambayo unapenda kutushirikisha.
Sawa. Kwa majina yangu naitwa Ruphina Adolf Yagaza. Mimi ni mzaliwa wa Kigoma, lakini nimekulia hapa Dar es Salaam. Nimesoma hapa Dar es Salaam kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha pili. Kwa elimu hapo ndipo nilipoishia. Naishi Ununio, Jimbo Katoliki la Dar es Salaam, Parokia Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Hongera sana.
Asante.
Habari za Ununio?
Nzuri.
Mimi napenda kupaita ushuani kwa washua. Kwa washua. Hawajambo.
Kabisa, hawajambo.
Baba hajambo.
Hajambo.
Karibu sana Ruphina.
Asante.
Hem, tuambie sasa safari yako ya maisha ya kimuziki ilianzia wapi na nini ambacho kilikuvutia?
Safari yangu ya maisha ya kimuziki imeanzia kwenye familia yangu. Familia yetu sisi, kuanzia baba, mama, kaka zangu, wote ni wanamuziki. Baba yangu ni mwalimu wa muziki, kaka zangu pia ni walimu wa muziki. Kwao nimekuwa katika uimbaji, nimekuwa nikiwa naimba tangu nikiwa mdogo. Wanakwaya wakienda safari walikuwa wananibeba, Jimbo Katoliki la Kigoma. Nimetoka Kigoma nikiwa darasa la pili, lakini nilikuwa naimba pia safari mbalimbali za kwaya nilikuwa naenda na wanakwaya. Kwa safari yangu ya muziki imeanza tangu nikiwa mdogo mpaka nakuwa naimba, napenda kuimba. Lakini nimekuja kugundua kwamba nina kipaji cha kusolo au kuimba peke yangu au uwezo wa kuinjilisha peke yangu 2021 ndipo nilipoanza.
Uligunduaje hicho kipaji? Ni nani alikwambia kwamba unaweza, au wewe tu ukajiona kwamba mbona kama nina kitu?
Hapana, ni watu wa pembeni waliniambia. Nimekuwa nikiimba zaburi parokiani kwetu muda mrefu tu naimba zaburi. Siku moja, yes.
Ununio.
Siku moja walikuja kwaya jirani, wametoka parokia ya Kilongawima Mtongani. Walikuja nikaimba zaburi, kuna kaka mmoja pale akasema, mbona kama umeimba vizuri yani mpaka nimejisikia amani. Mbona kama unaweza?
Miongoni mwa wale wageni.
Ya miongoni mwa wale wageni. Akasema ni kama unaweza. Basi tukaenda, alikuwa na wimbo wake ameutunga, akanifundisha, akaniambia hebu imba nikusikie.
Alikuwa ni mwalimu.
Yeah, alikuwa ni mwalimu wa kwaya. Akapenda nilivyoimba, ndipo akanipeleka studio. Kwa mara ya kwanza akanipeleka studio, nikaimba ile tufuate njia ya messiah.
Ah, okay.
Hiyo ndio ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza. Kwa safari yangu ya maisha ya kimuziki, nilikuwa ndio wazazi wangu wananiambia unaweza, unaimba hivi, lakini kwa watu wa pembeni ndio walio niambia kwamba unaweza, hebu fanya hivi, pita hapa. Yes.
Unafikiri kuwa na wazazi wanakuwa ilitosha pekee wewe kukuvuta kuingia kwenye huu utume wa uimbaji, au wewe tu na wewe ulihisi kwamba kuna namna unaitwa kufanya huo utume? Kwa sababu unaweza kukuta kuna baba au wazazi ambao wanapenda sana mpira, lakini akatokea mtoto hana hata interest. Wewe unafikiri ile ya wazazi kuwa waimbaji ilitosha wewe kukuvuta au
Hapana, haikutosha mimi kunivuta. Nadhani ni mimi mwenyewe nilikuwa napenda sana kuimba, yani napenda sana kuimba. Mimi hata nikisafiri, nikienda parokia ambayo sijui, siwezi kusali nikiwa siko kwenye kwaya.
Yaani nahisi kama kuna kitu kimepungua, nahisi kama kuna kitu nimekosa.
Nimekosa. Mm. Mm.
Kwa hiyo nimekuwa hivyo shule pia wakati nasoma, nilikuwa naanzisha kwaya mwenyewe, yani naunda group hata kama nimekuta hamna kwaya, tunaimba.
Mm.
Kwa hata mimi pia nilikuwa ninapenda zaidi, ukiachana na wazazi kunishawishi.
Mm. Mm. Kwa sasa ni lini rasmi rasmi sasa ukaingia kwa mara ya kwanza ukaingia kujihusisha na masuala ya kwaya, hata katika umri wako huo wa udogo ambao ulikuwa nao?
Kwa mara
Mm.
ya kwanza kabisa nikiwa najitambua vizuri.
Unajitambua vizuri vizuri kabisa.
Nikiwa najitambua vizuri nilikuwa na miaka 13, Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya.
Mm. Okay. Umeishi Mbeya pia?
Yeah, nimeishi Mbeya.
Parokia gani?
Inaitwa parokia ya Bikira Maria Mama wa Huruma nadhani kama sikosei.
Ah, nyumbani kule, nyumbani kule. Aisee, hongera sana. Na kwa mara ya kwanza ulijisikiaje sasa kuingia kwenye kitu ambacho unapenda kukifanya?
Asante. Nilijisikia vizuri.
Mm.
Kwa kweli hiyo siku nililia sana.
Ulilia tena? Yaani kupata kitu ambacho unakipenda unalia?
Sana, nilifurahi kupitiliza sana sana, nilifurahi sana.
Eh? Mm. Mm.
Kwa sababu kila mtu ana kitu ambacho kinampendeza yeye na kinamfanya ajisikie vizuri.
Mm.
Kuimba imekuwa ni sehemu yangu ya maisha. Baada ya kupata changamoto fulani, nilikuwa nikishinda kanisani nikiimba na kurudi nyumbani.
Mm. Mm. Mm.
Nikiimba na kurudi nyumbani. Kwa hiyo ni kitu kinanipa amani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hata nilivyoingia studio kwa mara ya kwanza, muda wote utakuta tu najisikiliza mwenyewe, yani napata amani ile kwamba nimefanya kile kitu ambacho nakifurahia mwenyewe.
Mm. Mm.
Ndio.
Unakumbuka wimbo wa kwanza kujifunza ulipoenda kujiunga na kwaya?
Wimbo wa kwanza ndio naokumbuka.
Mm. Kweli unapenda kuimba. Wimbo gani?
Utandawazi sasa, utandawazi sasa umetuathiri. Haki sawa nayo imetuathiri, na uhuru nao umetuathiri, na tafakari mbaya dhidi yake. Dunia imegeuka kuwa soko la maovu, wanadamu wameasi maagizo yake Mungu, matendo wanayofanya ni zaidi ya wanyama, matendo wanayofanya ni zaidi ya wanyama. Oh, Mungu Baba, oh, Mungu Mwana, oh, Mungu Roho, tunalia mbele zako, utuokoe.
Hongera sana. Hongera sana.
Asante sana.
Unakumbuka kweli unapenda. Kweli unapenda. Ingekuwa mwingine angesema ah, sikumbuki ni zamani sana. Ukiwa na miaka 13 sasa hivi upo kwenye 20 plus.
Yes.
Ni zamani sana. Hongera, lakini bado kumbukumbu zipo.
Asante.
Umesema aliyejua ni kama aliyekutia moyo kwamba unaweza kufanya kitu cha peke yako ni miongoni mwa walimu ambao walikuja kuwatembelea. Si ndio?
Yes, ndio.
Kabla ya hapo umetuambia kwamba baba pia ni mwalimu, si ndio? Mwalimu wa kwaya. Hakuna siku ashawahi kuambia mwanangu, mbona kama una kitu, kabla yule mwalimu mgeni hajakwambia? Hakuna siku baba amekwambia kwamba kuna namna unaweza?
Familia yangu walikuwa wanajua mimi nina hicho kipaji.
Mm. Mm.
Kwa sababu kwaya ambayo naimbia mimi ni ya watu wazima.
Mm. Mm.
Baada ya kuja hapa Dar es Salaam, ni ya watu wazima tu, ni wamama watu wazima.
Mm. Mm.
Binti nilikuwa peke yangu.
Mm. Mm.
Kuna siku moja ikatokea changamoto fulani hivi, wakawa wameumwa wote. Yaani ni wamama, ikitokea mvua au baridi unakuta wanakuja wachache au hawaji kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikabaki mimi sauti ya kwanza na bibi mmoja hivi ambaye haoni vizuri.
Mm. Mm.
Kusoma kwake ni kwa shida, lakini ni mwimbaji.
Ukiwa na miaka 13 hiyo hiyo. Mm.
Hapana, nilikuwa nina miaka kama 15 baada ya kutoka Mbeya.
Ah, okay. Mm.
Hiyo siku tuliimba, yani niliimba sana sana kwa sababu yule bibi mwingine alikuwa haoni vizuri.
Mm. Mm.
Tuliimba sana mno.
Mm.
Baada ya kurudi nyumbani ndo baba akasema aisee, una kitu.
Mm. Mm.
Lakini akawa anahofia kwa kipindi hicho sikuwa vizuri kiafya. Akawa anahofia mimi kuingia huko zaidi.
Mm. Mm.
Lakini walikuwa wananiambia kweli unaweza, kweli unafanya vizuri.
Mm. Baba ashawahi kutia moyo akakwambia kweli kweli unaweza.
Kabisa.
Baba au familia kwa ujumla wanajivunia kiasi gani wewe kwa nafasi hii ulionayo sasa?
Wanajivunia sana.
Mm.
Wanajivunia sana, hasa hasa babangu.
Mm.
Kwa sababu anaona kile alichokianzisha kwenye familia ni kama vile kinaendelea kukua.
Mm.
Wanajivunia sana kwa nafasi ambayo nafanya.
Mm.
Tangu ni watu wajue kwamba najua kuimba, nimekuwa nikisafiri parokia mbalimbali, hasa kwenye watu wakiwa wanatabaruku kanisa.
Mm.
Nimekuwa nikienda kwa ajili ya kuimba litania, kwa ajili ya kuimba zaburi.
Mm.
Unakuta unatoka hapa mpaka Songea, unatoka hapa mpaka sijui wapi.
Mm. Mm.
Kwa ile inamtia nguvu baba, yani anajivunia sana.
Mm. Tukumbuke umetuambia unaishi Ununio. Hizi connection zako za majimbo mengine zimetokana na nini? Huwa unazipataje?
Ni status tu kwenye WhatsApp yangu.
Mm. Mm.
Ninapoweka status kwa sababu bado situmii mitandao ya kijamii sana.
Mm. Mm.
Huwa tu naposti. Kwa wale marafiki nilionao ndo huwa wanapostia tena watu wengine.
Mm. Mm. Ah, huwa wanashare.
Kwa mtu ndo ya wanashare.
Mm.
Kwa mtu ndo ataona. Sana sana hizi zinapitia kwa marafiki zangu na mapadri pia.
Mm. Mm.
Ndo zina connection zinapitia huko.
Mm. Kwa watu wakiona huko wanakutafuta.
Mtu anaona, ananitafuta, anatafuta namba yangu, ananitafuta, njoo tusaidie kitu fulani, njoo ufanye kitu fulani, naenda.
Mm. Mm. Kuna namna maisha yako ya kimuziki yana support au yana push maisha yako, uchumi wa maisha yako?
Yes, ndio kuna namna yana support.
Mm. Kwa hiyo watu wakikuita
Endapo sio sana, lakini kuna namna yana support.
wakikuita huko majimboni kuna namna
Kuna namna wanakusaidia kidogo.
Mm. Mm.
Yeah. Kama kushukuru. Yes.
Unafikiri inatosha ku
Kwa sasa hivi bado haitoshi.
Mm.
Kwa sababu naweza nikasema nimekuwa nimejikita zaidi kuinjirisha kuliko kupokea.
Mm. Mm.
Sijawa bado mtu wa kupokea.
Mm.
Nimekuwa nikiinjirisha zaidi. Kwa mimi hata mtu akiniita nimsaidie labda kwa imerekod, nimsaidie kuingizia sauti au kujazia, siwezi kumtoza chochote.
Mm. Mm. Mm.
Labda yeye vile atakavyobarikiwa. Nimekuwa nikiamini ni utume ambao nimepewa.
Mm.
Kwa kile kile atakachonipa mimi nashukuru. Kwa hiyo kwenye maisha yangu ya kawaida haisupport kivile, lakini wanasupport kama hivyo.
Mm. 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 Hongera sana.
Asante.
Hongera. Kuna changamoto yoyote ambayo ushawaipitia katika safari yako ya maisha ya kimuziki ambayo pengine unafikiri ilitaka kukurudisha nyuma au ilitaka kukufanya pengine uache utume wa uimbaji kwa namna pekee katika hiyo nafasi ya kusolo ambayo uko nayo?
Yes. Kwa kweli changamoto ni nyingi.
Mm. Mm.
Kama binti, changamoto ni nyingi sana.
Mm.
Na tukumbuke kuwa tumezungukwa na watu wengi wenye fikra tofauti.
Mm.
Wewe unaweza ukaniambia mimi naweza kwa namna yake, mwingine akaona siwezi chochote.
Mm. Mm.
Kukatishana tamaa. Lakini changamoto kubwa zaidi ambayo nilikutana nayo ikanikatisha tamaa zaidi ni kudharaulika.
Mm. Mm.
Ukiachana na kudharaulika pia kuna kutaka kufanyiwa vitendo vibaya pale unapokuwa umeenda studio au mtu amekuita labda anataka kitu fulani ndo hivyo wewe ufanye.
Mm. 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 Mm.
Changamoto ni nyingi kama hizo. Kwa kweli nilikata tamaa na nikaacha kabisa.
Mm. Mm. Unawezaje, najua hizi changamoto huwa haziishi. Huwa haziishi. Unaweza ukapata leo, ukaamini kwamba hii pengine sitaipata tena. Ukakaa muda fulani ukaipata tena. Huwa unakabiliana vipi na hizi changamoto ukizingatia maandiko matakatifu yametukataza sana kukata tamaa katika maisha yetu ya kila siku na vile ambavyo tunavifanya? Ni namna gani ambavyo unakabiliana na changamoto hizi ambazo unakutana nazo hasa wewe kama mwanamke?
Cha kwanza ni kujitambua na kuamini katika kile unachokifanya.
Mm. Mm.
Ukishaamini katika kile unachokifanya kwamba kuna siku moja kwenye haya mapambano yangu nitaonekana tu, hata kama sio kwa ajili ya kitu fulani au kwa ajili ya mimi kutoa kitu fulani, hauwezi kukata tamaa.
Mm. Mm. Mm.
Cha kwanza ni kujiamini na kuamini katika kile unachokifanya.
Mm. Mm.
Ndio kutoka au kusikilizwa na watu wengi kunategemea watu wengine, lakini sio kwa kujiumiza wewe mwenyewe.
Mm.
Hapana, lazima ujiamini kwamba hata kama nisipojiumiza, lakini mimi naweza na siku moja nitatoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naepuka hizo changamoto kwa namna hiyo.
Mm. Hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Mtazamaji wetu ambaye unatutazama wakati huu, tunao la kujifunza kwenye maisha. Zipo changamoto nyingi ambazo zinatufanya au zinawafanya watu wakakata tamaa ya kile ambacho wanakipigania. Lakini kikubwa ambacho tunapaswa kufanya kwanza ni kusimama imara katika imani, lakini kusimama imara katika ile misimamo yetu ambayo tunaisimamia. Kama wewe ni mwimbaji, jikite katika kuimba. Kama wewe ni mwanafunzi, jikite katika kusoma. Hizo changamoto zipo na Mwenyezi Mungu anatusaidia katika kuziepuka. Dada, hongera.
Asante.
Hongera sana. Ushirikiano wako na masoloisti wengine ambao mnafanya nao utume upoje?
Kwangu mimi bado sio mkubwa kivile kwa sababu mimi ndo naanza, sio mkubwa sana. Nawafahamu tu kwa kuwaona, lakini vile labda kimawasiliano, kutiana moyo, bado mimi siwafahamu wengi. Nawajua tu kuna ambao nawapenda, najifunza kutoka kwao, lakini kwenye ile kuwasiliana labda, kutiana moyo au kwa unaweza, kwangu mimi hiyo bado sijapata rafiki solisti mkubwa.
Ni wakina nani hao ambao unawajua na unajifunza kutoka kwao?
Despina Mdende, Jacqueline Kazimoto, hao nawajua na najifunza kutoka kwao.
Ushawahi watafuta pengine kwa namna yoyote, either physical au ukawapigia simu au ukawatumia SMS ku appreciate kile ambacho wanakifanya?
Nimewahi kuongea tu na Jackie, nilikutana naye sehemu nikaongea naye, nikamwambia napenda kile unachokifanya, hata mimi pia na ndo naendelea najifunza funza na kuja huko. Basi ndo nimewahi kuongea naye, lakini Despina sijawahi.
Malengo yako ni nini katika hii safari yako ya maisha ya kimuziki?
Malengo yangu ni kuinjilisha jamii kupitia kipaji nilichopewa na Mungu. Kupitia sauti yangu niliyopewa na Mungu. Basi.
Hongera sana.
Asante.
Ziko nyimbo nyingi sana ambazo wewe umeziimba, zingine wameimba watu wengine, ambazo pengine unazipenda sana. Unaweza kututajia angalau hata mbili tatu hivi nyimbo ambazo unazikubali sana, ukiusikia unaona kweli huu unanibariki.
Sawa, kuna huu Uhimidiwe. Una siku chache tu umetoka lakini naupenda.
Uhimidiwe upi? Umeimbwa na kwaya gani?
Umeimba na kikundi cha Dodoma, sijui wanaitwaje.
Ah, Uhimidiwe Muyonga, Muyonga, Uhimidiwe.
Yes. Yes, yani nimeusikia siku chache lakini unanibariki sana.
Unaweza ukatupitisha kidogo kwa faida ya mtazamaji kama unaujua, lakini maana umesema umetoka siku chache zilizopita.
Okay. Yes, nitajaribu.
Karibu.
Nikitazama nilipotoka, nikikumbuka mapito yale magumu, ninatazama nilipo sasa, hakika wewe Mungu wangu ni mkuu sana. Hivyo nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitaimba zaburi. Uhimidiwe Bwana, uhimidiwe, uhimidiwe Bwana, uhimidiwe, uhimidiwe Bwana, uhimidiwe.
Safi sana. Kwa nini unaupenda huu wimbo?
Kwa sababu yes, katika safari yangu ya maisha nikilinganisha nilipotoka na hapa nilipo sasa hivi, kwa kweli ni neema ya Mungu tu peke yake.
Kuna namna umegusa maisha yako katika safari yako ya maisha?
Isingekuwa neema ya Mungu nisingeweza kufika hapa nilipo. Kwa hiyo nimeupenda kwa sababu kuna namna umegusa, asilimia kubwa umegusa kwenye maisha yangu.
Kuna swali natamani nikuulize na nilipaswa kukuuliza mwanzo lakini nikasita, lakini naomba tu nikuulize. Ni kwa nini form 2?
Wakati nasoma nilivyofika darasa la 4 nilipata ajali. Nilisukumwa na mtu kisimani nikaanguka, nikawa nimevunjika mkono.
Oh. Oh, pole.
Sasa baada ya kuvunjika mkono nadhani sikushonwa vizuri. Kwa hiyo unaniletea shida kwenye kuandika, unaniletea shida kwenye kuandika. Lakini niliendelea kusoma mpaka nikamaliza darasa la 7, nikafaulu vizuri. Na babangu akasema kwa sababu yes.
Ukiwa unatumia mkono huo huo kwenye kuandika.
Babangu akasema kwa sababu wewe ni last born, ngoja nikupeleke private school. Kuna zile wanafanya kama uzio.
Yes, nazijua.
Yes.
Yale zile nyaya.
Nilichomwa kwenye miguu yangu wakati najiandaa kwenda form 1.
Katika mazingira yapi?
Kanisani. Nilikuwa namtoa mtoto amenaswa, kwa hiyo zile senyenge zikanikwaruza mimi.
Oh. Mm.
Sasa hatukujua, mimi nilidhani tu nimeumia kidogo.
Mm.
Kumbe zilikuwa nadhani zina kutu, kwa hiyo zikanipa tetanus, ambayo ile tetanus ilisababisha miguu yangu kutoa usaha na damu muda wote.
Mm. Oh. Tetanus. Mm. Mm.
Kwa hiyo tumekuja kugundua baada kama ya miezi 5.
Ni baada ya muda gani? Oh, na ukupata matibabu yoyote ya sindano na nini na nini?
Huko nyuma sikupata matibabu yoyote, damu tu ilivyoisha nikaona tu ni kawaida, hata wazazi wakaona ni kawaida.
Mm. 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 Mm.
Kwa ile miguu nilipata shida, nikawa naenda shule lakini miguu inakataa, yani miguu inawaka moto sana.
Mm. Mm.
Kwa nikawa naenda shule narudi, naenda shule narudi, baadaye boarding ikanishinda, nikawa nasoma hivyo day.
Mm. Mm. Lakini kwenye upande wa kuandika ukawa unajitahidi vizuri.
Baadaye nikawa tu naandika vizuri, lakini baadaye miguu ikawa siwezi kabisa kusimama mwenyewe, siwezi kutembea.
Mm. Mm. Mm.
Kwa miguu yangu ikaleta shida. Kwa nikawa hata kusoma pia naenda kwa shida sana.
Mm.
Labda kwa mwezi naenda hata mara 2, miguu ikikaa sawa ndo narudi.
Mm. Ulikuwa unasoma mazingira ya nyumbani lakini.
Yaani karibu sana na kanisani kwetu na nyumbani.
Mm.
Kwa ikawa ni shida mimi kwenye swala la kusoma. Kwa hiyo baadaye pia miguu yangu ikawa inatoa sana damu, inatoa sana usaha.
Mm. Mm.
Unajua kwenye mazingira kama hayo utatengwa na watu, hata wale marafiki zako watakutenga.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilirudia form 2 mara 4.
Mm.
Yaani nilikuwa siwezi kufanya mtihani wa form 2.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilirudia mara 4. Madaktari wakawa wanasema kwa sababu sasa kila ikifika mtihani wa form 2 miguu inakuwa nzi wanakufuata, watu hawawezi kukaa na wewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa baadaye nikasema basi hata kama sijasoma lakini naweza nikafika ile sehemu ambayo ilinibidi nifike.
Mm. Mm. Mm.
Nikamshukuru Mungu hata kwa hiyo sehemu aliyonifikisha, nikaacha shule.
Mm. Ukaacha. Na ilikuwa ngumu kiasi gani kupokea mazingira haya?
Kwa kweli ni ngumu sana. Ndio maana mwanzo nimekueleza baada ya changamoto zote hizo, mimi nilikuwa ni mtu wa kushinda tu kanisani.
Mm. Mm.
Tangu nikiwa na miaka 15. Yaani unakaa kanisani peke yako, huna rafiki, huna mtu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimekuwa nikiimba tu kanisani peke yangu, unashinda unaimba, ikifika jioni mzazi anakuja na kuchukua, unarudi.
Mm. Mm.
Ni ngumu sana kwa kweli, kwa sababu hata watu wale ambao uliwaamini, hata wale marafiki au watu wako wa karibu watatoweka pembeni.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa najitenga sana peke yangu kwa sababu miguu yangu ilikuwa inatoa damu na usaha kwa muda wa miaka 3.
Mm. Mm. Mitatu. Zile nyimbo ambazo ulikuwa unaimba kanisani, ulikuwa unaimba katika mazingira gani? Yaani nyimbo zenye huzuni au nyimbo zenye furaha au nyimbo zenye shukrani kumshukuru Mungu. Ulikuwa unaimba nini kanisani peke yako?
Kwa kipindi hicho nilikuwa naimba sana nyimbo za Mama Maria sana, kwa sababu baada ya changamoto zote hizo niliona yeye peke yake ndo anaweza akanikumbatia, akanifuta machozi na kuniondoa kwenye hizo changamoto ambazo nilipitia.
Mm. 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 Mm.
Kwa
Kwa hiyo ulikuwa unaimba kama sala.
Ya nilikuwa naimba kama sala, na pia father alikuwa akinifungulia kule sakristia kwa ajili ya kwenda kuabudu kwa muda mrefu, kwa muda wa miaka 3 mpaka 4.
Mm. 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 Mm.
Yes.
Sasa shuleni ulikuwa umeshaacha kulingana na mazingira hayo. Na kitu ambacho kilikusababisha uache ni kukaa karibu na watu ambao pengine wakati fulani walikuwa wanakuona kama ni kero. Kwamba kwa nini huyu mbona nzi zinamfuata na nini na nini na nini na nini. Tukumbuke baada ya shule pia kuna mazingira mengine ambayo unakutana na watu wengi. Kwa mfano kanisani, na ukizingatia tayari ulikuwa unaimba kwaya. Huko ilikuwaje?
Kanisani kwa kwaya zingine ilikuwa ni changamoto, kwa sababu pia baadaye ilienda nikawa napata, kwa sababu nilikuwa sili vizuri, na unajua ukiwa kwenye changamoto za ugonjwa, nikawa napata shida ya kuanguka.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya kupata shida ya kuanguka niliumia kidogo kichwani, nikawa nimevilia damu kidogo, kwa hiyo ikawa inaniletea hiyo shida wazazi bila kujua.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kanisani kwaya zingine ukiachana na hiyo ambayo naimbia sasa hivi, wakasema tusije tukaimba misana akaanguka bwana, unajua eh?
Mm. Mm. Nao wakawa wana mashaka kukaa na wewe.
Yes, tusije tukakaa na yule miguu yake ina shida pia asije akaanguka.
Mm. Ah, ulikuwa unaanguka kawaida, sio kuanguka kupoteza fahamu.
Naanguka kupoteza fahamu hata siku 3 4 ilikuwa inatokea hivyo.
Oh. We, aisee pole.
Yes.
Kwa hiyo ndipo nilipojiunga na hiyo kwaya nyingine ambayo ina wamama watu wazima, wana hekima sana, wakawa wananipenda sana, wananitia moyo.
Ah. Ah, awali nilijua ulijiunga na ile kwaya kwa sababu pengine baba ndo anafundisha huko, baba yupo huko, familia wapo huko.
Hapana, mimi nilikuwa naimba kwaya nyingine.
Ah, kwa hiyo wale vijana wenzio ndio wakasema, ah, sio tukakaa naye.
Yes, na ni kwaya ya vijana, yes.
Wakaona kama ni kero fulani hivi. Oh, kwa hiyo baada ya kuhamia kwa wakina mama kule wakakupokea vizuri.
Sana, wakanipokea vizuri sana, wakanitia moyo.
Mm. Mm.
Na ndo watu pekee waliamini kwamba siku moja utapona.
Mm.
Kwa sababu miguu walikuwa wanapima ndio ni tetanus, lakini mbona tungeweza kuitibu kwa muda huu ingepona, shida ni nini?
Mm. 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 Mm.
Lakini walikuwa wanaamini siku moja utapona, endelea kumwamini Mungu.
Mm.
Ndio mama zangu mpaka leo niko nao.
Mm. Pole sana.
Asante.
Ulipona katika mazingira yapi baada ya hiyo miaka 3 ya mateso makubwa?
Kwa kweli siwezi kusema niliponea wapi.
Mm.
Ndio maana nasema Mungu ananipenda.
Mm.
Nilipotoka hata hapa nilipo sasa hivi ni neema yake tu peke yake.
Mm. Mm.
Miguu iliendelea kunipa shida,
Mm.
hata baada ya kuacha kutoa usaha na maji au damu, ilikuwa inauma, yani inauma, unashindwa hata kutembea, inauma, unashindwa hata kutembea.
Mm. Mm. Mm.
Lakini baadaye sasa nikawa natembea kidogo kidogo bila hata maana nilikataa kutumia dawa, nimetumia sana dawa, baadaye nikakataa, nikasema yes.
Mm. Mm. Dawa za hospitali. Mm.
Nikasema nitapona tu, yani kama Mungu amepanga niwe kilema basi, lakini kupona nitapona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilipona kwenye mazingira ambayo siwezi kusimulia, sijui.
Yaani tu ulianza taratibu, unaona umekaa sawa, umekaa sawa.
Ila taratibu natembea, taratibu naweza kufanya kazi ndogo ndogo, taratibu naenda sokoni mwenyewe mpaka nimekaa vizuri.
Mm. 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 Oh, hongera sana.
Asante.
Na pole sana kwa mahangaiko hayo. Usharudi hospitali pengine kucheki kuona kama umeshakaa sawa kweli kweli? Maanake awali ulipata hiyo mikwaruzo ukajua kama ni mikwaruzo ya kawaida.
Yes.
Ukakaa nyumbani baadaye ikakuletea matatizo. Pengine unaweza ukawa unaona uko vizuri lakini kumbe upo vizuri kwa muda, labda usharudi hospitali kucheki wakakwambia asilimia.
Yes. Namshukuru sana Mungu kwa kweli.
Mm.
Niko sawa, Mungu ni mwema, miguu yangu haina shida.
Mm. Mm.
Endapo kwa sababu ilipitia changamoto hiyo, kuna muda ukisimama sana unasikia kama ganzi, hiyo ni kawaida kwa sababu ilikaa muda mrefu bila kutembea.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, naendelea vizuri.
Mm.
Ndio maana namtukuza kwa moyo wangu wote kwa sababu alikonitoa ni mbali.
Hongera. Hongera sana.
Asante.
Kuna namna ushawahi fikiria kurudi shule?
Kwa kweli hapana, sijawahi kufikiria kwa sababu nahisi, yani huwa nahisi au huwa nafikiria labda nikirudi naweza nikapata tena hiyo changamoto.
Mm. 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 Kwa nini? Kwa nini unafikiri hivyo?
Sijui ni kwa nini, lakini nimekuwa nikiwaza hivyo kwa muda mrefu.
Mm.
Kwa sababu miaka ya nyuma baada ya mimi kushindwa kufanya mtihani wa kidato cha pili kwa mara ya kwanza, nilisema ninarudi tena shule.
Mm. Mm.
Nikarudi tena shule. Lakini ilikuwa kila ikifika mitihani ndipo miguu inapata shida zaidi, nashindwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimerudia mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi.
Mm.
Kwa hiyo nashindwa kurudi shule, kusoma nilikuwa napenda sana na nilikuwa nafanya vizuri.
Mm.
Lakini kwa sasa hivi nikasema hapana. Kusoma kunatupa mwangaza wa kujua vitu mbalimbali.
Mm.
Lakini hata usiposoma sana unaweza pia ukawa na akili na utashi wa kufafanua vitu vingine.
Mm. Mm.
Kwa naweza nikarudi shule endapo hatujui Mungu ana makusudi gani, naweza nikarudi shule nikaumwa au nisiumwe. Naweza nisirudi pia shule nikawa sawa, au naweza nisirudi shule bado nikaendelea kupata na ile changamoto.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu hivi nilivyo.
Mm.
Sina elimu sana lakini namshukuru Mungu hivi nilivyo.
Mm. Aisee, pole. Pole sana.
Asante.
Pole na hongera kwa kuwa jasiri. Manake angekuwa mtu mwingine angekuwa amesha give up, kukata tamaa kabisa. Lakini pamoja na mambo mengi ambayo umepitia, ukawa unaona kimbilio langu la kwanza kabisa, tegemeo la kwanza kabisa ni Mungu. Angekuwa mtu mwingine angeenda, vijana sasa hivi wakiwa na stress kidogo, wameenda baa kutumia vilevi na nini kwa ajili ya lakini sio vitu ambavyo vinatuondolea stress. Ni vitu ambavyo vinatufanya tu tumalize hela, pombe ikiisha kichwani, umerudi kwenye stress zile zile.
Ni sahihi.
Lakini hukuweza kuwaza hivyo, ukaona kimbilio la kwanza kabisa ni Mungu. Ukawa unashinda kanisani, unaimba, unafanyaje, na mpaka sasa hivi unasema huelewi uliponaje. Inawezekana Kile ulichokuwa unakifanya, kile ambacho ulikuwa unakifanya ukiwa kanisani, zile sala ambazo ulikuwa nyimbo ambazo ulikuwa unatumia kama sala, ndio ilikuwa sababu ya wewe kufikia hapa.
Ndicho kilichonifanya.
Kwa hiyo hongera sana, tukupongeze kwa ujasiri huo. Tunakuombea pia Mwenyezi Mungu azidi kukuimarisha katika imani na katika utume, ili uendelee kumtumikia Mungu ukiwa mwenye nguvu na mwenye afya njema. Kwa sababu tukitambua kwamba afya ndio msingi wa kila kitu.
Amina. Ni sahihi
Usipokuwa na afya huwezi kufanya chochote kile.
kabisa.
Kwa tunakupongeza na tunakuombea pia. Hongera kwa utume.
Amina. Amina, asante.
Last born. Nyie ndio mnamuitaga dada, mama amesema njoo pepe. Hongera sana Ruphina.
Asante.
Ehe, tulikuwa pale kwenye nyimbo ambazo unazipenda, umesema Uhimidiwe, nyingine ni ipi?
Nyimbo nyingine nadhani ni za zamani.
Ambazo zinakubariki.
Yes, zinanibariki nikisikiliza najisikia amani. Rafiki yangu Bwana Yesu, tegemeo langu la milele,
Bwana Yesu, tegemeo langu la milele, siku zote, siku zote za maisha ya wewe nami, wewe nami tunga,
siku zote za maisha yangu, wewe nami tuungane. Rafiki, rafiki yangu Bwana Yesu, tegemeo langu la milele,
rafiki yangu Bwana Yesu, tegemeo langu la milele, siku zote, siku zote za maisha ya wewe nami, wewe nami tungane.
siku zote za maisha yangu, wewe nami tuungane.
Safi kabisa. Hongera Ruphina. Ni namna gani utume wa uimbaji unakupa furaha maishani?
Asante. Kwa kweli unanipa furaha sana, siwezi kuelezea. Napenda kuimba, sijui kwa sababu gani, lakini napenda. Mimi hata nikiwa kwenye changamoto yoyote ninayopitia, naweza nikaimba tu siku nzima, hata barabarani, hata kule mtaani kwetu, sema hey, yule Mama Maria, wengine madukani wanaita Mama Maria.
Mama Maria.
Yaani hata nikiwa na kitu ambacho kimenikaba hapa, nitaenda naimba hata barabarani tu. Kunanipa furaha sana. Kunanifanya nione hata vitu vingine ambavyo vinawezekana kupitia kuimba, ambavyo labda haviwezekani, naona kabisa vitawezekana kupitia kuimba. Najisikia amani sana kuwa mwanakwaya, najisikia amani sana kuwa mwimbaji.
Kusamehe kuna nafasi gani katika maisha yako, hasa maisha yako ya utume?
Kuna nafasi kubwa sana. Kuna nafasi kubwa sana kwa sababu usiposamehe hata kile unachokiimba hakina maana.
Hakina maana.
Licha ya tunayopitia mengi, changamoto ni nyingi sana, lazima usamehe. Na Mungu ndivyo anavyopenda. Ukisamehe hata njia ya kuendelea mbele itaonekana kabisa. Ina nafasi kubwa sana. Baada ya kukutana na changamoto kwenye uimbaji, nilikutana na changamoto kubwa ambayo ilinisababisha mpaka nikachukia kuimba, nikatamani kuacha. Lakini baadaye nikakaa chini nikasema lazima nisamehe. Inawezekana siku moja nitakutana na mtu ambaye alinisababishia hiyo changamoto akanishangaa. Yaani yeye pia akanishangaa, hivi ni wewe?
Kwamba huyu
Yes. Kwa inanibidi nisamehe ili maisha mengine yaendelee, ili maisha ya utume yawe ni rahisi kwangu. Inanibidi nisamehe.
Hakika. Umewasamehe wale vijana ambao walikutenga, ukaondoka kwao ukarudi kwenye kwaya ya baba.
Nimeshasamehe na hata nikikutana nao yani kama marafiki, kama watu wangu wa karibu, nimeshasamehe. Na hata wao walijifunza kwamba unaweza ukakutana na janga leo, lakini linaweza lisidumu au linaweza likadumu na baadaye likapotea.
Una mpango?
Kwa hiyo nimeshasamehe.
Mtu akitaka akutafute kwenye mitandao ya kijamii, una akaunti ya YouTube?
Hapana.
Una mpango wa kuanzisha?
Yes.
Anzisha bana, maanake ni fursa hivyo kama kijana, na ukizingatia safari ya elimu haikuwa ndefu kiasi cha kukupa mafanikio, unaweza ukatumia vipaji ambavyo uko navyo, vipaji ambavyo Mungu amekujalia kujipatia kipato. Wewe ni mwimbaji, umejaliwa sauti, pamoja na utume ambao tunaufanya, lakini pia kupitia utume ambao tunafanya sio vibaya pia kujipatia kipato cha kwa ajili ya ustawi wa maisha yetu ya kimwili.
Sahihi.
Kwa hiyo na mimi nakutia moyo na nakuhamasisha, ikiwezekana ukitoka hapa tu kafungue account, Kwa sababu hivyo vipande ambavyo unaviimba vidogo vidogo hivyo, ukiimba unaviweka kule, ukiimba watu wakitazama, kwanza wanakufahamu, inakuwa pia ni channel ya wewe kuitwa sehemu zingine kama ambavyo wewe unafanya kupitia status, lakini pia baadaye channel yako ikikua, kuna namna ambavyo YouTube wanakuingizia kipato kwa ajili ya ustawi wa maisha yako.
Ni sahihi.
Kwa hiyo make sure unaenda kufanya hivyo.
Haina shida.
Malengo yako ni nini kwa baadaye katika hiyo safari yako ya maisha ya kimuziki?
Malengo yangu licha ya kuwa mwimbaji na kuwashawishi labda mabinti wengine ambao wanaogopa, ni kuwa mwimbaji, jamii inifahamu, lakini pia niwe sehemu ya kuwashawishi mabinti wenzangu kwamba sio lazima utoe kitu ili upate kitu. Sio lazima. Unaweza ukafanya kitu wewe mwenyewe. Mimi sina mitandao ya kijamii, situmii. Lakini kuna watu ambao wananifahamu ambao sijui wameniona wapi. Sifahamu. Kwa sio lazima ulazimishe watu wengi wakufahamu. Unaweza usifahamike na watu lakini ukawa na nafasi kubwa sana kwa Mungu. Na hata baadaye watu wakakufahamu zaidi hata kuzidi yule aliyetoa kitu ili apate kitu. Kwa natamani, yani natamani nikue zaidi ili niwe na darasa kwamba ndio unafanya kitu fulani, lakini sio lazima utoe kitu ili upate kitu. Yes.
Umesikia dada unayetutazama, sio lazima utoe kitu ili upate kitu. Unaweza wewe una nguvu kubwa sana ya kufanya chochote ambacho unaweza kukifanya katika maisha. Sio lazima utoe kitu ili upate kitu. Haina maana, kwa sababu unaweza ukafanya kama unavyotaka, ukatoa kitu ili upate kitu, lakini ukapata vitu ambavyo vinaweza vikakuharibia maisha yako ya baadaye. Kile ulicho nacho, kile ambacho Mungu amekujalia, kitumie hicho kuendesha maisha yako, kitumie hicho kumtukuza yeye ambaye amesababisha wewe uwepo hapo. Unaweza ukapata matatizo makubwa sana kwa mitazamo ambayo itakuwa ni hasi, baadaye ukaharibu maisha yako. Ruphina, asante kwa huo ushauri. Bila shaka mtazamaji wetu ameelewa na amesikia kabisa kwamba ni nini ambacho wanapaswa kufanya katika maisha yetu ya kila siku.
Amina.
Tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa mwa kipindi chetu, ushauri wako kwa mabinti ambao wanakuja lakini wanakata tamaa kwa namna moja au nyingine, aidha kwa kutopata ushirikiano na wengine au katika hizo changamoto ambazo umezisema hapo, wewe una ushauri gani kwao generally?
Changamoto ni nyingi mno, hasa pale kwa binadamu kinapojiinua kitu ambacho kinaweza kikakuinua baadaye. Lazima ukutane na changamoto nyingi. Tena changamoto hizo zaidi zinaweza zikatokea hapo hapo parokiani kwako. Yaani wanaokukataa wakawa ni wengi kuliko hata nje. Kwa cha kwanza ni kutokukata tamaa. Cha pili, amini katika kile unachokifanya. Usimsikilize mtu. Unaweza ukaenda studio ukakutana na mtu. Hawezi hata kukwambia vizuri, anakuambia kabisa, yaani wewe huwezi, unaimba vibaya. Lakini pembeni kuna mtu pia anakuambia unaimba vizuri. Kwa hiyo ukipima mzani ukaona, mbona wanaoniambia naimba vibaya ni wengi, ukaacha. Unakuwa una mnini Mungu, ni kama unampotezea yani kwa kile ambacho alikupa. Kwa cha kwanza, huruhusiwi kukata tamaa kwa kusikiliza watu wanasemaje. Amini katika kile unachokifanya. Utafika pale ambapo unapotaka. Inaweza isiwe leo, wala kesho, wala kesho kutwa, lakini amini tu utafika. Hata mimi sijafika pale ninapopataka, lakini nitafika. Pole pole.
Baba ni mwalimu, familia ni familia ya muziki. Wewe una mpango gani kujifunza muziki?
Kwa kweli wamenifundisha muziki, sasa hivi wamechoka.
Imeshindikana. Kuna shido.
Naona nina shida kabisa.
Shido iko wapi tena jamani?
Yaani kakaangu mpaka akasema, he, nimeshindwa. Nimeishia tu kwenye zile noti za muziki basi.
Do re mi fa sol la ti do.
Yaani baada ya hapo sielewi chochote. Kwa kweli muziki, kwanza hongera kwa wote wanaojua muziki kwa kweli. Ni kitu cha pekee sana ambacho kukisoma, kukijua,
Unaona kama ni kitu kigumu sana.
sana. Endapo sio kigumu sana, ni vile tu naona siko huko. Lakini familia yangu kwa kweli kaka zangu wamenifundisha, wakanyosha mikono. Ni mimi tu mwenyewe naona nimekazia zaidi kwenye uimbaji.
Hata bila utaratibu wa kimuziki wa nota, unaweza au ushawahi jaribu kutunga kijiwimbo chako angalau ukaimba?
Yes. Ndio nimewahi.
Ulikirekodi?
Hapana.
Ila unacho tu.
Ninacho tu kakaangu ndo amekuja baadaye akakirekodi na kwaya yake huko Tabora.
Kwaya.
Yes.
Au likitunga kwa mfumo, yeye alikiweka kwa mfumo wa nota.
Mimi nilitunga tu maneno, yeye
Kipi hicho?
akaweka.
Kipi hicho?
Ni nani aliyezaliwa na pesa? Simame nasi tumwone. Kila mtu alizaliwa bila kitu. Vitu vyote tulivyo navyo ni Mungu katupa. Mali zote tulizo nazo ni Mungu katupa. Siku hiyo utakapokufa, hakika utazikwa bila kitu. Vitu vyote tulivyo navyo ni Mungu katupa. Mali zote tulizo nazo ni Mungu katupa. Siku hiyo utakapokufa, hakika utazikwa bila kitu.
Bila kitu. Hongera sana. Kawimbo kazuri. Sasa unakwama wapi? Si ungejipiga piga tu hapo ujifunze mziki tuwe tunafaidika na kile Mwenyezi Mungu alichokujalia.
Nitajifunza. Nitajifunza.
Ruphina, tukushukuru. Tukushukuru. Lakini swali la mwisho mwisho kabisa. Nafasi yako wewe kwenye familia. Tukumbuke baba ni katekista, si ndio? Hivi umetuambia kweli kwamba baba ni katekista, mimi ndo najua au mbea wangu.
Baba ni yes, babangu ni katekista, ana miaka 34 sasa ya katekista, tangu awe katekista. Yes.
Ukatekista na kuna namna ukatekista wake unakupush kufanya hivi unavyofanya.
Hey, ni kweli kuna namna unanipush. Yes. Kwanza kwenye familia yetu, babangu, mimi ni mtoto wa baba. Naweza nikasema hivyo. Babangu ndo mtu pekee. Yaani ndo mtu pekee. Ndio wengine wananisupport, wanaamini, lakini baba ndo yule, yani ile amezidi yani anaamini zaidi na anaona kabisa wewe utafika mbali. Kwa kuna namna ukatekista wake unanipush. Yes.
Hongera sana. Katekista, tunakushukuru. Popote ulipo unapotutazama, tunakushukuru kwa malezi ambayo umempatia binti yako na kumtia moyo katika matatizo mengi sana ambayo amekumbana nayo katika umri mdogo. Angekuwa mtu mwingine pengine angeweza kukata tamaa, lakini inawezekana alikuwa na moyo mkuu kwa sababu ya sala ambazo mnazisali katika familia na kwa sababu ya ukubwa au uimara wa malezi ambayo umempatia. Kwa hiyo tunakushukuru na tunakupongeza, endelea kusaidia watu wengine kwa namna hiyo ili watu waendelee kuwa imara katika imani hata katika matatizo makubwa kiasi gani ambayo wanayapitia. Ruphina, tunakushukuru na wewe kwa kuja.
Amina.
Asante kwa kuwa nasi katika kipindi chetu cha leo.
Asante sana.
Tunakutakia utume mwema na majukumu mema.
Amina.
Mwenyezi Mungu akubariki, abariki familia yako, abariki utume wako, abariki kila kitu ulicho nacho, akupatie mchumba mwema na mume mwema, ili akupe familia njema yenye maadili mema, uendelee kumtumikia yeye daima.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Tunakushukuru mtazamaji wetu mpendwa wa Jugo Media Injili Kiganjani Mwako, ambaye ulikuwa pamoja nasi katika kipindi chetu cha Maisha na Muziki Jumanne hii ya leo. Leo tulikuwa na dada Ruphina ambaye ametupitisha katika historia yake ya maisha ya kawaida, mapito mengi ambayo ameyapitia. Tumekuwa imara katika imani kupitia historia ambayo ametupa na tumeimarika kupitia ile historia ya kimuziki ambayo ametupatia. Tuendelee kuombeana zaidi sana, kumwombea yeye ambaye amepitia changamoto nyingi sana, lakini pamoja nazo hajaweza kukata tamaa, amesimama imara katika imani. Basi tuendelee kumwombea ili adumu katika imani hiyo na endelee kumtumikia Mwenyezi Mungu katika nafasi ambayo amemjalia, ili siku moja basi mimi, wewe pamoja na yeye tukutane mbinguni tukamsifu Mwenyezi Mungu bila mwisho. Asante, nikutakie Jumanne njema na siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki kila la heri.